Mimi napenda Kiswahili kwa sababu Kiswahili kinaunganisha watu wa East na Central Africa. Ningeomba watu wa Kenya msipuuzi Kiswahili, ni kizuri kwa sababu kinaleta watu pamoja. Pia katika kacha, hata ingawa hiyo neno inakuwa ngumu kwa Kiswahili, ningetaka kusema tusisahau kinaleta watu pamoja kwenye kacha yetu ya Wakenya na East Africa pia. Kwa hiyo msipuuzi Kiswahili, ni kizuri, na pale kwenye taaluma ambazo tunaenda nazo tunafundisha Kiswahili. Unaendelea na Kiswahili kutoka nursery mpaka university, na pia kuna mahali unasoma Kiingereza. Kwa hiyo nasisitiza ya kwamba tupende Kiswahili kwa sababu Kiswahili ni mama yetu.
Karibu tena mtazamaji, ni katika hali ya kuagana na siku zote nyonga hukalia ini, na unasema ukitaka kuondoka agana na nyonga. Ni katika ile awamu ya mwisho, na sasa ningependa tuangazie masuala ya ngeli. Masuala ya ngeli yana utata tena uketo wa hali ya juu. Tuna mtazamaji mmoja aliuliza kuwa neno kiu liko katika ngeli gani? Sijui nianzie kule ama nianzie huku.
Kwa mtazamo wangu na neno Q liko katika ngeli ya EE.
Naam. Naam. Naam.
Ukitaka kujua vizuri neno linapatikana katika ngeli gani, jaribu kupatanisha ngeli hiyo na kitenzi.
Naam.
Kwa mfano, Q imenikaza, kwa wingi itasema Q imetukaza.
Naam.
Kuna baadhi ambao wanadai kuwa kiu ni ngeli ya ki, utasema kiu kimenikaba. Lakini ukienda uswahilini kote kote utasikia wakisema kiu imenikaba. Na utajiuliza swali, gani ndo ilikuwa ya kwanza, ni isimu ama ni lugha?
Naam.
Isimu kwa maana ya ngeli. Kwa hivyo wenyeji Waswahili wanasema kiu imeni kaba na kadhalika. Kwa hivyo ni ngeli ya i namna mzalendo alivyosema.
Naam.
Lakini najua kuna wale ambao watajaribiwa na kusema ni ki.
Naam.
Naam.
Bimua.
Haya, nami nitawaunga washikadau mkono nikisema kana kwamba kiu katika ngeli ya e. Tukiangazia katika kusanifisha lugha ya Kiswahili, kuna baadhi ya lahaja ambazo zilikuwa zimeangaziwa na hasa washikadau waliokuwa wanasanifisha Kiswahili walijikita katika lahaja ya Kiugunja. Hivyo basi ukienda kule Uswahilini Wagunja wanasema kana kwamba i imembana, imemkaza.
Naam. Naam.
Hivyo basi naafikiana na wenzangu kana kwamba Kiswahili katika ngeli ya a, kiu kiko katika ngeli ya i.
Maswala ya ngeli, unapoulizwa kuna nomino nyingi sana, kuna baadhi ya nomino ambapo ukitunga sentensi unaona kwa mfano q kime, alafu kiki, ndio utaona kuna ukijaribu kutamka inakuja hivyo, lakini wajikite kwa zile ngeli ambazo wamepewa, zile ngeli 12 pekee. Ukienda nje katika, ukifanya mitihani ukaenda nje ukajitungia tu wewe mwenyewe ukaleta ngeli ambayo haijaidhinishwa, vile mwenzangu amesema, ule usanifishaji, ule upangaji, kama mtaala haujaidhinisha kwamba kuna ngeli ingine zaidi ya zile 12 ambazo zimekubaliwa, utakuwa umepotoka. Kwa hivyo tujikite kwa zile ngeli ambazo zimeidhinishwa na mtaala.
Zipo baadhi ya nomino ambazo huwa katika ngeli zaidi ya moja.
Naam.
Ambazo huwa katika ngeli zaidi ya moja.
Naam.
Kwa mfano neno bustani. Baadhi ya kamusi nasema tunaweza sema bustani ya ama bustani la. Sasa mimi kwa mtazamo wangu sioni makosa ikiwa nitasema kiu kimenikaba. Kwa sababu zipo baadhi ya nomino ambazo huingia katika ngeli zaidi ya moja.
Ndio, zinaweza ingia zaidi ya moja, lakini unaona kama bustani ile la tayari kuna ngeli ya lia, na ingine ulisema ni ya, pia kuna ngeli ya yaya, lakini unaona ya ngeli ya yaya ni ya vile vitu ambavyo haviwezi kuhesabika kama vile maji, maziwa.
Naam. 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 Bustani ya. Naam. Naam.
Kwa hivyo inakuwa ni la, inakuwa katika ngeli la ngeli ya lia.
Mbona tusikubali kwamba tuwe na kiu cha maji na kiu ya maji? Kwa sababu mimi naona kwamba hakuna kosa pale, kwa sababu zipo baadhi ya nomino ambazo huingia katika ngeli zaidi ya moja. Kwa mfano mwanasesere na tuseme Mungu, utapata kwamba ngeli ni zaidi ya moja na ya neno Mungu.
Yeah.
Ni zaidi ya moja.
Mungu ni ngeli ni moja tu, awa pekee.
Sasa kuna Mungu na miungu.
Inalingana sasa
Hapo ndipo naposema kuna ngeli zaidi ya moja. Naam.
inalingana sasa unaashiria kuna maneno ambayo ni vitawe.
Naam. Naam.
Inakuwa unaashiria kitu kipi?
Naam.
Mungu maana ya ile yule ambaye tunamjua yule Jalali ambaye alituumba ni awa, lakini miungu ni yale mengine wale wadogo wadogo ambao wanaamini kudhibiti hali ya binadamu kama kuleta furaha, kuweza kufanya watu wazae, kuleta majanga dunia.
Naam. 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 Kuleta mali.
Sasa hiyo ni tofauti.
Naam.
Kwa hivyo kitawe tuseme kama barabara, ukimaanisha shwari itakuwa katika ngeli nyingine, lakini ukiashiria kwamba ni njia au barasite itakuwa ni ngeli nyingine.
Naam. Naam. Mwalimu Jasper, naona unakonyeza jicho.
Naam, umesema kuwa kuna baadhi ya nomino ambazo zinaweza zikapatikana katika ngeli tofauti.
Naam.
Kwa mfano hii glasi, utasema glasi ya maji, ngeli ya izi, glasi imevunjika, glasi zimevunjika.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kuna mtu anaweza kuja akasema glasi la maji akirejelea ukubwa.
Naam. Naam.
Hiyo haijabadilisha kule kuwepo katika ngeli ya izi. Sababu ambayo nasema ukisema q, useme q cha, hakuna dhana ambayo inarejelewa pale. Lakini nikisema glasi la, anarejelea ukubwa, jitu la, kono la na kadhalika. Lakini sema q cha, sidhani kama kuna dhana ninarejelea pale ambayo itanishurutisha kubadilisha ngeli ya lile neno.
Na papo hapo walimu, je, neno kilabu utalia katika ngeli gani? Kwa sababu nimekuwa nikisoma magazeti na vile vile kusikia kwenye vyombo vya habari kuna wale waandishi wa habari wanaosema kilabu cha na kilabu ya. Kwa mfano tuseme kilabu cha Arsenal ama kilabu cha Manchester United. Sasa ni kilabu cha ama kilabu ya.
Kuhusu klabu, neno lenyewe lina asili ya Kiingereza club, na maneno mengi ambayo yametoholewa kutoka lugha ya Kiingereza yakija katika lugha ya Kiswahili huwekwa katika ngeli ya ez. Kwa hivyo ni klabu ya Manchester United, klabu za Uingereza na kadhalika.
Usiseme tu kiu cha na unakwamia hapo hivyo. Lazima kitenzi kijitokeze, na ile sehemu ya kwanza hivyo kama kilabu ya Manchester imefanya kitu fulani, kilabu za Uingereza zi hivyo hivyo.
Naam.
Lazima upatanishe na kitenzi ndio uone sasa inawekwa katika ngeli gani. Na swali lingine ambalo ni muhimu katika uandishi wa ngeli, manake huweza wanafunzi ulizwa mara kwa mara, lazima uandike ngeli kwa herufi kubwa.
Naam.
Ukiandika kwa herufi ndogo mambo yanakwenda beni beni.
Ni lazima ukatunga sentensi ambayo inaambatana na kitenzi ndiposa ukajua lile neno ambalo ni la kukopa, ni la kigeni, linaafiki ngeli gani. Na hapo awali ndugu amesema kana kwamba baadhi ya ngeli nyingi za kukopa si ngeli, nomino nyingi za kukopa huwa zinajikita katika ngeli ya izi. Hivyo basi naona kana kwamba klabu basi inaafiki ama inakuwa katika hiyo ngeli ya izi.
Naam. Na walimu, kabla ya kulikunja jambi, zipo baadhi ya nomino pia ambazo zinatatiza sana. Kwa mfano Mungu ambayo nimetaja, na vile vile kuna vita, na vile vile kuna jua na kuna maiti. Sijui mtasema nini kuhusu ngeli hizi, nomino hizi, Mwalimu Jasper?
Na kwa mfano tukichukulia nomino ambazo umetaja, jua, vita,
Vita, Mungu, maiti. Naam.
na siku hizi utapata kuwa baadhi ya watu wanasema kuna ngeli ya li, kwa mfano jua lime, huwezi kusema majua yame, kwa hivyo watasema ngeli ya li. Lakini ukweli ni kwamba namna mzalendo alivyotaja, jua itakuwa katika ngeli ya li ya, haimaanishi kuwa kuna wingi ambapo utasema majua yamechomoza, la hasha. Katika ule uandishi kuna kitu ambacho kinaitwa kiambishi kapa. Kiambishi kapa ni kile ambacho hakiekwi pale. Kwa hivyo utasema jua limechomoza katika hali ya umoja kuna li hapo hivyo. Kwa hivyo katika hali ya wingi kuna hiyo kapa. Kwa hivyo ni ngeli ya li ya, lakini li alafu kapa.
Kidogo mwalimu, naomba kutofautiana nawe kuhusu unaposema jua liwe katika ngeli ya lia, kwa sababu uambatanisho wa kisarufi hautakubali, kwa sababu ngeli ya lia kuchukua kiambishi li katika kitenzi katika umoja na ya katika wingi, na endapo tutaweka kapa, Bado tutakuwa tunawapotosha wanafunzi kwa sababu ngeli ya lia lazima tuwe na kiambishi li katika umoja kwenye kitenzi na ya katika wingi. Kwa mfano shati limenuliwa, mashati yamenuliwa. Naam.
Namuunga mkono Bwana Ondimu.
Naam.
Anaposema kapa inamaanisha haipatikani katika wingi.
Naam. Naam.
Kapa inamaanisha hakuna.
Naam.
Ni kwa mfano wanaweza kuambia uchanganue neno fulani, tuseme ninasoma.
Naam.
Wakikwambia ninasoma, huwezi kuchanganua tu na kusema tu inapatikana katika kundi tenzi pekee na uandike kundi tenzi pekee.
Naam.
Namna mwaka 2014 waliwaletea neno lililimwa. Wanafunzi wengi wanaanza kusema hawa watahini walisahau.
Naam.
Lazima uandike kundi nomino kisha uweke hapo kapa.
Naam. Naam.
Hakuna maneno ambayo yanapatikana katika kundi nomino. Ndio uende kundi tenzi uandike sasa kuna kitenzi inapatikana hapo hivyo. Kwa hivyo anaposema kwamba kuna kapa haipatikani, inapatikana katika umoja pekee.
Naam. Naam.
Jua limechomoza.
Naam.
Itabaki tu hivyo. Katika wingi pia itakuwa ni jua limechomoza.
Naam.
Maanake hakuna wingi.
Naam.
Kwa hivyo ndio kapa.
Naam.
Na vile nilivyosema, usilete ngeli nyingine ambayo haijaidhinishwa.
Kwa hivyo mnakubaliana kwa kauli moja kwamba jua liwe katika ngeli ya lia.
Lia, lia, lakini kuna ukapa katika hali ya wingi. Hakuna wingi. Vile vile ulisema neno vita.
Naam.
Vita unaona vinapatikana katika wingi pekee.
Naam.
Wingi pekee huwezi sema kwamba ni kita. Ukisema ni kita inabadili maana.
Naam. Bimua, naomba utoe kauli ya mwisho kisha Mwalimu Jasper na Mwalimu Baraza kisha tuondoke. Na mimi bado nashikilia kwamba jua liko katika ngeli ya lia.
Aya, labda mimi nikitamatisha kwa kuzungumzia ngeli ya maiti, tutazidi kusema kana kwamba maiti iko katika ngeli ya awa ni kwa sababu Mwafrika amekuwa akimwenzi mtu, hivyo basi hata akifa huwa ni kana kwamba anamdunisha ama anamdhalilisha anaposema kana kwamba yuko katika ngeli ya izi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini pia nikiangazia katika mtazamo wa Mwenyezi Mungu ambaye tunasema kana kwamba Biblia pia ndio mwongozo ama ndio silabasi ya maisha ya binadamu, utaona kana kwamba Mungu hadhamini ule mwili. Anasema kana kwamba ili tu ni kama gamba ambalo halina umuhimu.
Naam. Naam.
Anasema kana kwamba cha muhimu ni ile nafsi ya mtu.
Naam.
Hivyo basi tukijikita kwa huo mtazamo ambao ni wa Mungu, tutasema kana kwamba lile gamba ambao ule udongo ambao ni mwili, lile ni vumbi, halina maana tena.
Naam. Naam.
La muhimu ambalo Mungu wadhamini, anasema anakwamba tutunze na tuitunze vizuri ni ile nafsi ya mtu, akifa ataenda wapi.
Na mwelekezi, naomba sekunde 20 walimu watoe maoni yao. Mwalimu, kuhusu hiyo ngeli tunapomalizia, kuhusu hiyo ngeli ya maiti, Bimua anasema ni ngeli ya easy.
Mimi nashikilia yote mawili, ngeli ya awa pamoja na ngeli ya izi. Awa kutegemea utamaduni wa Mswahili, utamaduni wa Mwafrika, izi kwa kigezo cha maana au semantiki, ambapo tunajua kuwa corpse ama kimba, ule uhai tayari ushaondoka, kwa hivyo inabaki tu ni kama meza hii. Kwa hivyo izi, awa, mimi nakubali yote matatu, lakini kwa wanafunzi wa shule za upili na msingi awa.
Mwalimu Mzalendo, sekunde tu.
Mi naunga mkono ile awa zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Maanake ukiona mnyama mwingine akifa, ile heshima huwa hapewi sana, anaweza tupwa tupo kokote, lakini maiti mtu akifa, ile heshima ambayo hupewa ni nyingi sana hata kuliko ukilinganisha na akiwa hai.
Naam. Na mwalimu, nitakununulia chai tukitoka hapa studioni na kutetea. Nasimama nayo katika ngeli ya awa kwa sababu Biblia inasema tutafufuliwa siku ya mwisho, tutafika mbele ya kiti cha hukumu. Sio kwamba nimekataa.
Kufa tu ni kuendelea kuishi, unaenda sasa awamu ya pili, na hiyo ni awamu ya milele.
Naam. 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 Na naona Bimua kidogo anariaria. Bimua, nitakupa nafasi juma lijalo kwa hapo majaliwa.
Aya.
Mpenzi mtazamaji, chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, jinsi ilivyo barabara ndefu haikosi kuwa na mpindo. Tumefika kwenye kiziba mkonga cha kipindi hiki Ali Mawimbi ya Lugha. Ikiwa ungependa kuja studioni au kuja kuwasilisha chochote kile, unaweza kuwasiliana nasi kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni KUTV Mawimbi ya Lugha, na vilevile unaweza kutafuta kwenye Twitter @OkelloKDennis. Kauli inayoacha nayo ni kwamba walimu, mnachowafunza wanafunzi kinafaa kuwafunza kujifungulia milango na wala sio kujifungia milango. Nawe mzazi, usipomlea mwana atakuja kulewa maishani, nawe utalemewa. Hadi siku nyingine, papo kudura majazi na majaliwa yake Jalia Jalali. Naitwa Okello Kevin.